الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر هو عند الله أفضل الشهور، وأيامه أفضل الأيام، ولياليه أفضل الليالي، وساعاته أفضل الساعات. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuuzungumzia mwezi wa Ramadhan, moja ni maneno yake haya makubwa ya kwamba mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi bora kuliko mwezi mwingine wowote, na masiku yake ni bora kuliko masiku yoyote, na usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku mwingine wowote, lakini na masaa yaliyoko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni afdalu saat, ni masaa bora zaidi kuliko masaa ya usiku mwingine wowote. Katika kulibainisha na kulisherehesha hili neno afdalu saat, Mwenyezi Mungu ametupa taufiki leo ya kuweza kuwepo kwenye kikao chetu cha saba, ambacho kikao hiki bado tutaendelea kubainisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema ya kwamba masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni masaa bora zaidi kuliko masaa yoyote. Na katika kuyazungumzia masaa bora, hakuna kama masaa ambayo ndani yake ndiyo inapatikana Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ambayo ni khairun min alfi shahr, ambayo ni bora usiku ule kuliko ibada ya miezi 1000. Yani kwa ibara nyingine nzuri, aliyemwabudu Mungu miaka 80 na anashindwa ni mtu aliyefanya ibada katika masaa machache ya Lailatul Qadr. Sasa Mtume aliposema wasaatuhu afdalu saat, maneno haya yalikuwa maneno makubwa na maneno mazito. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Usiku ule, masaa yale sio masaa ya kawaida, na usiku ule wenye masaa yasiyozidi 12, usiku ule wasomi wamekhtalifiana kuhusiana na taarifu yake. Kwa nini umeitwa usiku wa Lailatul Qadri? Baadhi wakasema kwa sababu ni usiku dhu sharafin, ni usiku wenye utukufu ambao hauna kifano. Lakini wengine wakasema kwamba ndani ya masaa yale, ndani ya usiku ule hukadiriwa matendo ya watu, hukadiriwa kila jambo la watu. Al-Imam, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisunna Al-Fakhru Razi, kwenye tafsiri yake anasema kwenye kueleza ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika usiku wa Lailatul Qadri na masaa yale ya Lailatul Qadri, qaulul aktharin, wasomi wengi, maulama wengi, wanawazuoni wengi wanaona ya kwamba usiku ule umeitwa Lailatul Qadri ni kwa sababu mambo ya mwaka mzima ya wanadamu yanakadiriwa mle, min khairin au sharrin, mambo ya kheri yanakadiriwa usiku ule, mambo ya shari yanakadiriwa usiku ule. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadri na masaa ya Lailatul Qadri, moja ya kuwa ni masaa bora kuliko masaa yoyote, ni usiku bora kuliko usiku wowote, ni kwa sababu mambo yote ya waja hukadiriwa katika usiku ule, hukadiriwa katika usiku ule. Na wanayoshuka nayo, anasema Fakhru Razi, wanashuka na kila jambo ambalo fihi maslahatul mukallafin, lina maslahi na hao wanadamu, ndio mambo hushuka nayo, na ni mambo yenye kheri ya dunia na kheri ya akhira. Salahul mukallafu fi dinihi wa dunia. Kwa hiyo masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan yamezidi kuwa na sharaf kwa sababu masaa hayo ndiyo yanayoangukia katika usiku wa Lailatul Qadr. Na usiku huu umezidi sharaf ya kwamba wanaposhuka malaika wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, malaika hawa moja kwa moja, mtu wa kwanza wanayekwenda kumuona ilikuwa ni mtume mwenyewe. Wanamuonyesha, wanamkabidhi mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwaka ule wote. Kwa nini akabidhiwe mtume? Kwa nini aonyeshwe mtume? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, wanashuka na kila jambo.
Kwa nini akabidhiwe mtume? Kwa nini mtume aone? Kwa sababu mtume yeye ni khalifatullahi ala al-ard, ndiye msemaji wa Mungu hapa ardhini. Kwa nini mipango iliyopangwa na Mungu aje aonyeshwe mtume? Kwa sababu mtume ndiyo waziri wake, ndiyo mtendaji wake, ndiyo msemaji wake. Kwa nini aonyeshwe mtume? Mipango yote iliyokadiriwa na Mungu aletewe mtume aione yeye kwanza. Katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'raf, nilikuwa ni kanzi, nilikuwa ni hazina iliyojificha haijulikani, watu hawanjui kwa urefu, kwa upana. Fa ahbabtu an u'raf, nikataka nijulikane, nikafanyaje? Nikawapeleka mitume. Kwa hivyo mitume wao lazima waone, kwa sababu wao ndio wa kututambulisha sisi Mwenyezi Mungu na Mungu. Mungu anasema tanazzalul malaika, tanazzalul malaikatu waruhu fiha, malaika hushuka. Tanazzala yatanazzalu, tanazzalu, tanazzala yatanazzalu, tanazzul, nuzulan. Maulama wamekubaliana kwamba kushuka kwa malaika amrun mustamir, ni jambo linaloendelea, ni jambo la kila mwaka. Si kwamba malaika walikuwa wakishuka kipindi cha mtume tu. Salamun hiya hatta matla'il fajri, salamun, sallama yusallimu, salam, taslim. Haya maneno yote ni ishara ya istimrar, yote ni ishara ya kwamba amani ambayo inajitokeza kwenye usiku wa Lailatul Qadri inaendelea, yani kila mwaka ipo, sio kipindi cha mtume tu. Waruhu, huyo ruh ni nani? Ruh, wako wanaosema ruhu ni Jibril, wako wanaosema ruhu ni malaika mkubwa zaidi ya Jibril. Huyo anashuka. Sasa kwa kuwa Lailatul Qadri ni endelevu, na kwa kuwa amani wa usiku ule ni muendelevu, na kwa kuwa ruh naye vile vile kushuka kwake ni kwa kuendelea. Sasa je, baada ya mtume hawa malaika wanakwenda wapi? Sisi tunasema baada ya mtume na katika kipindi tulichokuwa nacho, malaika huyu wakishuka na malaika hawa wakishuka, huenda kwa mwakilishi wa Mtume Muhammad, wanaenda kwa naibu wa Mtume Muhammad, wanaenda kwa wasii wa Mtume Muhammad ambaye ni al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tanazzalu al-malaikatu, malaika hawa wanashuka. Wakishuka na mipango wanaipeleka wapi? Wanaipeleka kwa naibu wa imam ambaye yuko hai, wanaipeleka kwa wasii wa imam.
Wa Mtume, wanaipeleka kwa khalifa wa Mtume ambaye ni al-Imamu al-Mahdi min kulli amr. Kwa hiyo wanatasharraf kwenda kumuonyesha imamu mipango iliyopangwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka, bajeti nzima ya 1442 1443.
Muhammad wa ali Muhammadin salawat.
Na ndiyo maana ardul a'mal, kuonyeshwa amal kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuja katika, yani tendo la Mungu kumuonyesha mtume wake mambo yanavyoendelea halija katika. Hivi tukizungumza kila siku ya Alhamisi matendo yetu yanapelekewa Mtume Muhammad, anaonyeshwa pale kaburini. Angalia watu wako hivi walivyo. Mtume akipata matendo yetu ni mazuri, anamshukuru Mungu. Akipata ni mabaya, anatuombea msamaha. Kwa hivyo tendo la ardhul a'mal, kuonyeshwa amal, kazi za Mungu kuonyeshwa kwa mtume au kwa wasii wake, ni jambo sigeni, laisa bigharib. Na hayo unaweza kuyasoma vizuri tu kwenye kitabu amekiandika, amekusanya moja katika mashekhe wetu hapa hapa Afrika Mashariki, maarufu kwa Shekhe Mwinyi Baba. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Aqidatu Sariha. Unaweza kukipata hata Kariakoo ukasoma, hana mlango mzima akizungumzia hadithi za mtume kupelekewa amali zetu kuonyeshwa. Sasa Lailatul Qadri ni usiku mzito sana, sio usiku wa kawaida. Masaa ya Lailatul Qadri sio masaa mepesi. Haitoshi kwamba malaika wanaposhuka wanaishilia tu misikitini basi, la, lazima kuna jambo zito. Na jambo zito lenyewe ni lipi? Ni lile kwamba wanabeba ujumbe wanaupeleka kwa mtume, baada ya mtume kwa naibu wa mtume, kwa khalifa wa mtume wa 12 al-Imamu al-Mahdi salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sasa hapa wanaweza kutokea Wazaramu wakaanza kumtilia ishkali. Shekhe Imam Mahdi si ni mtu wa kawaida. Kwa nini malaika wamshukie yeye wakati yeye ni mtu wa kawaida? Mimi nakuambia la, kushukiwa ni malaika sio lazima uwe mtume. Naomba tuisome Qur'an. Mwenyezi Mungu anamzungumza mwanamke, sio mwanamume. Anamzungumza mwanamke. Mwanamke huyo anaitwa Maryam, na mwanamke huyo kwa sharafu na kwa daraja hamfikii maulati wa sayyidati Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini pamoja na hayo yote, na kwamba hafikii daraja la Bibi Fatima, mwanamke huyu ameshukiwa ni malaika. Qur'ani inatueleza aliposhuka malaika, fatamathala laha basharan sawiya, malaika akashuka kwa umbile la wanadamu. Jibrili akaja mbele za Maryam kama mwanadamu, basharan sawiya. Maryam akaogopa, qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya, mimi nashaka na Mungu ni kinge kama we ni mtu mbaya au ni mtu wa shari. Jibril akasema nimetumwa na Mungu ili nikupe mtoto, liahaba laki ghulaman zakiya, nimetumwa nikupe mtoto mtakatifu. Maryamu akabeba ujauzito, alitokewa na nani? Ha? Na malaika.
Kwa hiyo je, kuna virozo al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar ambaye ni wajhullah, ambaye ni babullah, ambaye ni mumathili, yeye ndiyo anatuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hablallahi almatin wa siratahu almustaqim, ndiyo hablullah. Maria alipoingia msikitini, wala sio mara moja tena malaika kumtokea, ni mwanamke. Alipoingia msikitini akapewa amri aende msikitini. Jibrili akamtokeza akamwambia, ya Maryam, Maryam, ingia msikitini, uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ingia msikitini swali. Kipindi hicho Mayahudi wanaitakidi kwamba mwanamke ni najisi, haruhusiwi kuingia msikitini. Maryam akapewa amri ya kuingia msikitini kuswali, na alipokwenda kujifungua akaisikia sauti ya malaika, wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, hawafidhi Qur'ani. Sauti ya malaika ikamsemesha, lakini hapa malaika amemtokea. Kwa hivyo sio ajabu kwamba Lailatul Qadri imezidi sharaf, kwa sababu malaika huja kwa al-Imamu al-Hujja kumuonyesha mipango iliyopangwa na wanadamu. Lakini si huyo tu, ukisoma katika vitabu vya tarikh kuna mengi mengine ya kuchekesha, mengine ya kuchekesha. Lakini ala kulli hal, nataka niseme jingine. Masahaba siku moja wamekaa na Mtume Muhammad, akaja mtu mmoja kama vile mtu mzima anatoka safarini. Alipokuja bwana yule akapiga magoti mbele za Mtume kama vile mwanafunzi anayetaka kusoma. Alipopiga magoti akaanza kumuuliza Mtume baadhi ya maswali. Katika maswali yaliyomuuliza, alimuuliza ma huwa al-ihsan, ma huwa al-islam, ihsani ni nini, Uislamu ni nini? Wakati anauliza, Mtume alikushajua huyu ni nani. Mtume akawa anasema anayeuliza ni a'lamu minal mas'ul, au anayeuliza anajua zaidi kuliko anayeulizwa. Akawa huyu bwana anayeuliza anajibu mwenyewe, al-ihsani an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, al-imanu kadha. Akawa anajibu haya maswali. Mwisho wa yote alipoondoka, Mtume akauliza masahaba wake, atadruna mani sail, mnamjua huyu aliyekuja kuuliza maswali? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndio wanajua. Mtume akasema hadha Jibrail jaa liyuallimakum maalima dini.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Huyu ni Jibrili amekuja awafunzeni nyinyi dini yenu. Kwa hivyo Jibrili hapa alijitokeza, alionekana mbele za maswahaba wote. Kwa hivyo si ajabu Lailatul Qadri malaika kujitokeza na kupeleka ripoti kwa mwakilishi wake wa zama hizi tulizokuwa nazo, Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Hili jambo la pili. Jambo la tatu, ilikuwa ikijulikana kwa masahaba kwamba kuna mtu anaitwa Dihyatul Kalbi. Huyu mtu alikuwa akija mara kwa mara kwa Mtume. Watu wakija wanamuona ni Dihya, lakini hakika alikuwa sio Dihya, alikuwa ni malaika Jibrail. Kwa hivyo si virozo, si maajabu malaika katika usiku wa Lailatul Qadri kwenda mbele za al-Imamu al-Mahdi na kumkabidhi na kumuonyesha yaliyopangwa ni wanadamu. Lakini mwisho nataka nisome maneno hapa na sitaki kuyaalik. Maana kuna watu wana maradhi, wao tatizo lao wakitajiwa Ahlul Baiti basi roho zinawasimama na wanakosa raha na amani. Sasa naomba jambo la kuona malaika si virozo. Hata Umar pia alikuwa ni mtu ambaye ana sharafu ya kusikia na kuona malaika. Sahihu al-Bukhari, mlango wa manaqib Umar ibn al-Khattab, juzuu ya pili ukurasa 194, hadithi kutoka kwa Abu Huraira anasema qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama laqad kana fi man kana qablakum min nabi Israil, laqad kana fi man kana qablakum min bani Israil rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya fa in yakun min ummati minhum ahadun fa Umar.
Salawat.
Mtume anasema kabla yenu nyinyi, wakati wa wana wa Israeli walikuwepo watu wanasemeshwa ni malaika, wanasemeshwa ni malaika pasi na kuwa watu hao ni mitume. Kama katika umma huu akiwepo mtu anayesemeshwa ni malaika, basi ni Umar. Haya, sasa virozo viko vipi kama Lailatul Qadri al-Imamul Hujja anasemeshwa na kukutana na malaika? Sasa hapa ukisoma kwenye sherehe za Sahihul Bukhari, utaona vile walivyoitafsiri hii hadithi na kuitilia mkazo kwamba Mtume aliposema fa in yakum min ummati minhum ahadun fa Umar, laisa sio masala ya dhana, ni masala ya uhakika hasa. Ala kulli hal, sitaki nialiki hii hadithi ni dhaifu au imetengenezwa, sio muhimu kwangu. Muhimu nataka nionyeshe kwamba si maajabu, si virozo watu malaika kwenda kwa al-Imamu al-Mahdi. Mwisho sasa nimalizie virozo vingine. Virozo hivi anavinakili al-Imamu al-Ghazali, maarufu al-Imamu al-Ghazali mwenye kitabu cha Ihya. Ala kulli hal, sitakuja siku tutawazungumza mabwana hawa. Al-Imamu al-Ghazali anasema qala ba'du al-arifina sa'altu ba'd al-abdali an mas'ala min mashahidi an-nafs faltafata ila shimalihi wa qala ma taqulu rahimaka Allah, thumma ila yaminihi kadhalik, thumma atraqa ila sadrihi faqala ma taqul, thumma ajaba fasaltuhu an iltifatihi faqala lam yakun indi ilmun fasaltu malakaini fakullun qala la adri fasaltu qalbi fahaddathani bima ajabtu faidhan Huwa a'lamu minhuma, qala al-Ghazali, wa kaanna hadha ma'na hadha al-hadith.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Al-Imam al-Ghazali anasema baadhi ya maurafa al-arifin, baadhi ya mutasawifa, wanatasawufu, wanatwarika waliobobea kwenye uchamungu, kuna watu wanaoitwa abdal. Hawa abdal lau si wao hii ardhi inaondoka, inadidimia. Anasema niliwahi kumuuliza mcha Mungu mmoja, kuhusiana na masala yanayohusiana na nafsi, mambo ya tazkiyatun nafsi. Bwana, masala kadha, nini hukumu yake? Huyu arifu huyu akaangalia kuma, akamwambia, hey, wewe unasemaje? Yule bwana akasema mimi sijui. Akamuuliza wa pili kushoto, unasemaje yule bwana? Akasema sijui. Yule bwana akaangalia chini, alafu akatoa jawabu. Alipomaliza akaulizwa huyu mwana wa chuoni, mbona uliangalia kuume? Sema pale nilimuuliza malaika. Yule malaika alipomuuliza akasema mimi sijui. Nikamuuliza na malaika mwingine wa kushoto, unasemaje? Akasema sijui. Nikafikiria nikapata jawabu. Imam al-Ghazali anasema hii ni dalili kwamba huyu arif anajua zaidi hata kuliko hawa malaika. Naomba salawatu. Ala kulli hal, mimi sitaki kualik chochote hapa wala sitaki kusema lolote. Mimi nimenakili visa hivi kukuonyesha kwamba uwezekano wa malaika kuonana na al-Imamu al-Mahdi ni jambo halina mushkeli wowote wala halina tatizo lolote. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.